Je, wajua kuna maeneo sita duniani ambapo jua halizami kwa zaidi ya siku 70? Utaratibu wetu wa maisha unazunguka kwa jua ni saa 24 kwa siku, saa 12 za jua na saa zingine 12 zilizobakia ni wakati wa usiku. Lakini je, ulijua kwamba kuna maeneo ulimwenguni ambapo jua halizami kwa zaidi ya siku 70? Fikiria jinsi inavyopendeza watalii kufuatilia muda, wakati hata wenyeji wenyewe wanachanganyikiwa kwa kuwa bila jua kwa siku 70 kufuatana. Ikiwa ungependa kujua zaidi, hapa kuna maeneo sita kote ulimwenguni ambapo jua hukosa kutua. Njia ya kwanza ni Norway. Norway iliko kwenye mzunguko wa Arctic na huitwa ardhi ya jua la usiku wa manane, ambapo kuanzia mwezi Mei hadi mwishoni mwa mwezi Julai jua halizami kabisa. Hii inamaanisha kuwa kwa karibu kipindi cha kwa siku 76 jua huwa halizami huko. Katika eneo la Svalbard, Norway, jua linaangaza mfululizo kutoka Aprili 10 hadi Agosti 23. Pia ni mkoa wa kaskazini mwa Ulaya ambapo limekuwa na maajabu ya kushangaza ulimwengu kutokana na siku kutozama mfululizo kwa siku 73. Unaweza kupanga ziara yako mahali pa usiku wakati wa kuishi na ukashuhudia siku zinazofuatana zaidi ya 70 ambapo jua halizami. Wakati huu hakuna usiku, ni mchana kweupe. Nchi ya pili ni Nunavut, Canada. Nunavut iko karibu digrii 2 juu ya mzunguko wa Arctic. Katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa Canada ndipo mji huu wa Nunavut ulipo. Mahali hapa pana karibu miezi miwili ya jua kwa saa 24, huku wakati wa msimu wa baridi mahali hapo huona karibu siku 30 mfululizo wa giza kamili. Iceland. Iceland ni kisiwa kikubwa zaidi barani Ulaya baada ya Uingereza na pia inajulikana kwa kuwa ni nchi ambayo haina mbu. Wakati wa majira ya joto usiku huwa uko wazi huko Iceland, yaani hakuna giza, na wakati wa mwezi Juni jua halizami kamwe. Ili kuona jua la usiku wa manane katika ubora wake likiwa linang'aa kweli kweli, unaweza kutembelea jiji la Akureyri na kisiwa cha Grimsey kwenye mzingo wa Arctic. Nchi ya tatu ni Barrow, Alaska. Kuanzia mwishoni mwa mwezi Mei hadi mwishoni mwa Julai jua halizami hapa, ambalo baadaye hufidiwa kutoka mwanzoni mwa mwezi Novemba kwa siku 30 zijazo, ambapo jua halichomozi na hujulikana kama usiku wa polar au polar night. Hii inamaanisha pia na nchi inabaki kwenye giza wakati wa msimu wa baridi kali. Eneo hilo pia ni maarufu kwa milima inayofunikwa kwa theluji zenye kupendeza. Mahali hapa panaweza kutembelewa katika majira ya joto au baridi. Nchi nyingine ni Finland. Ardhi yenye maelfu ya maziwa au visiwa, sehemu nyingi za Finland hupata kuona jua mfululizo au moja kwa moja kwa siku zaidi ya 70 na wakati wa msimu wa joto. Wakati huu jua linaloendeleza kuangaza kwa siku zaidi ya 70, huku wakati wa msimu wa baridi eneo hilo halioni mwanga wa jua. Pia ni moja ya sababu kwa nini watu hapa hulala kidogo wakati wa msimu wa jua na hulala zaidi wakati wa baridi. Ukiwa hapo Finland utafurahia taa za kaskazini na pia kupata fursa ya kushiriki michezo ya kuteleza kwa ubao wenye ubarafu. Nchi nyingine ya mwisho kwa siku ya leo ni Uswidi. Kuanzia mwanzoni mwa mwezi Mei hadi mwishoni mwa Agasti, Uswidi huona jua likitua karibu usiku wa manane na kuchomoza karibu saa 10 alfajiri. Hapa kipindi cha jua kuwepo mara kwa mara kinaweza kudumu hadi miezi 6 ya mwaka. Kwa hivyo, ukiwa hapa mtu unaweza kutumia siku ndefu zaidi kwa kujishughulisha na kucheza gofu, uvuvi, kuchunguza, kuangalia njia za usafiri na mengine mengi zaidi. Na hayo ndio tuliokujuza kwa siku ya leo kuhusiana na nchi zenye umaarufu wake wa kuwa na hali ya jua kutozama kwa siku zaidi ya 70. Hii ni hali inayoshangaza kidogo, lakini kwa mengine mengi tutazidi kujulishana katika mwendelezo wa video katika chaneli yetu na audio zitakazokuwa zikikupa elimu kuhusu yale ambayo yamekuwa yakiendelea ulimwenguni.